Sasa Yanga nao wamefunga dirisha la usajili kwa kumrejesha Tuisila Kisinda.
Ndio.
Kuna kitu gani kipya? Atakuja kuongeza nini kwenye kikosi?
Tuisila Kisinda amekuwa na bahati mbaya ya kitu kimoja. Anaonekana kuwa mchezaji machachari na sio mchezaji hatari. Lakini ukijaribu kutazama quality ya kwake, ni machachari lakini sio hatari, kwa sababu kuna muda anaweza akatoka na mpira katikati ya uwanja akawaacha watu wote, akakimbia na mpira mpaka wote wakatoka nje pasipo kuleta impact yoyote.
Machachari ila sio hatari,
Huyo ndio machachari.
Machachari.
Sasa Yanga nadhani wanahitaji mchezaji ambaye ni hatari zaidi, kwa hiyo anapaswa kuadjust kidogo, kwa sababu ukijaribu kutazama falsafa ya Yanga na utamaduni wa kwao, Tuisila anapaswa kuwa perfect signing of the season, kwa sababu Yanga siku zote kwenye idara ya ushambuliaji tangu na tangu ni timu ambayo inapata mafanikio makubwa inapokuwa na natural wingers. So Tuisila Kisinda ni aina ya wachezaji wa mtindo huo waliowahi kupita huko nyuma, kina Lunyamila, wamepita kina Mrisho Khalfan Ngassa, wamepita kina Simon Msuva, watu hao wa kukimbia. So kitu kimoja tu cha kuadjust, atoke kuwa machachari na awe hatari kwenye kusababisha nafasi za kwenda kufunga mabao na kufunga magoli yenyewe. Akiweza kuimprove hicho tu, Yanga watakuwa wamefunga dirisha la usajili kibabe zaidi.
Jioni ya leo.